Katika historia ya soka la kibongo, watu waliozaliwa miaka ya 90, 92 hawajaikuta rekodi ya klabu ya Simba wala ya Yanga kwenda kwenye michuano ya kimataifa. Lakini Yanga wakiwa nyumbani walikubali kipigo cha goli 2-1 kutoka kwa USM Alger. Lakini Yanga wamesafiri wameenda mpaka Algeria. Ndani ya dakika 15 tu Yanga walipata goli moja. Ile kwa watoto wa mjini wanasema uwezo nao lakini bahati sio yako. Na ndio maana baada ya Yanga kukosa ubingwa lakini wamepokelewa vizuri sana nyumbani. Mapokezi yalikuwa makubwa airport, na baada ya kutua leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewakaribisha klabu ya Yanga Ikulu wakapate chakula cha jioni. Tukiachia hayo yote ambayo nimeyakusanya, ishu kubwa ni picha ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Bernard Morrison na Ahmed Ally wakiwa wako Ikulu wanashangilia, lakini pembeni yake yuko CEO wa Azam. Ni picha ambayo ina maneno mengi ya kuongea kwa sababu Ahmed Ally anavalishwa medali ya ubingwa ya Yanga huku anacheka. Nadhani ni moja ya picha interested sana kutoka Ikulu siku hii ya leo. Zitapita hizi picha ukiwa unazitazama, lakini hii ndivyo ambavyo ipo kwa sababu ni dina ambayo inaendelea mpaka muda huu Ikulu pale Magogoni jijini Dar es Salaam.